Namna hiyo Esther Mtebe ndivyo ambavyo anatamatisha habari hizo za michezo pamoja na burudani. Nami sina la ziada, mtazamaji, ulikuwa nami Filipina Ndwata ambaye nilikuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Lakini ni kuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa saa 24 zijazo, na mtazamaji nikutakie usiku mwema. Kwa heri.
Naam, ni utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajia kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria na yale maeneo ya Ziwa Rukwa, pia kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Tanganyika, Ziwa Nyasa na yale maeneo ya Bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajia kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo mengi ya nchi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu na yenye hali ya ubaridi, hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya Njombe na yale maeneo ya Mbeya. Na siku ya kesho tunatarajia kuwa maeneo mengi yanatarajia kuendelea kuwa ni makavu, isipokuwa katika maeneo ya Kagera na yale maeneo ya Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na mvua nyepesi. Ni mwisho wa utabiri wa hali ya hewa kwa usiku wa leo, na kusiendelea kusikiliza na kufuatilia utabiri wa hali ya hewa unaotolewa kila siku na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Naitwa Tunza Sanane, asante na usiku mwema.